Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kwenye makala hii maalum kabisa kuhusiana na usambazaji na uchapishwaji wa video clip chafu, video ya ngono ya Menina. Msanii wa kike anayefanya series pamoja na maigizo Menina ameendelea kutrend katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao mbalimbali ya jamii, Instagram, Facebook na Twitter. Pia ameendelea kutamalaki akionekana kwenye video clip hiyo Menina akiwa mtupu, yani utupu, akijivinjari kitandani kana kwamba hakuwa peke yake, na inadhaniwa kwamba alikuwa na mwanamume aliyekuwa anamshughulisha. Ukistaajabu ya Musa, basi utayaona ya Firaun. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, endelea kufuatilia stori hii mpaka mwisho upate kujuzwa zaidi. Menina anayetamba kwenye series ya Mahaba akishirikishwa na msanii wa kiume Bwana Mwijaku. Duru zinaeleza kwamba wawili hao eti kwamba wamekuwa katika uhusiano wa kimapenzi, lakini siku za karibuni inaripotiwa kwamba uhusiano wao haujaweza kuwa vizuri, kuwa na utengamano. Punde si punde walitokea wakatofautiana baada ya Menina kupata bwana mwingine na hivyo kupelekea Mwijaku kuwa na wivu wa hapa na pale. Hapo kabla Menina na Mwijaku waliyafurahia mapenzi. Kila mmoja hakuona haya kutamka na kueleza bayana ni namna gani anajisikia akiwa na mwingine. Menina alijisifia kwamba hata ikitokea Mwijaku anataka kumwoa, basi kwa dini yake anasema kwamba inaruhusu. Lakini Mwijaku yeye alikuwa ni msiri kidogo, kwa sababu Mwijaku aliweza kutamka ya kwamba yeye uhusiano wake na Menina ni wa kazi peke yake, na yeye alikuwa tayari kuibua kipaji cha Menina. Mambo yalikuwa hivi.
Mbona inasemekana sasa mkiwa analalamika kwamba imekuwa too much?
Hapana, ukiniambia mke wangu analalamika, mimi mke wangu since day one, nina miaka 10 na mke wangu, miaka 2 ya ndoa, mwaka mmoja wa ndoa. Anajua kazi yangu ninayofanya ni kazi gani. Nilikuwa naigiza mwanzo, alikuwa character sio, alikuwa Recho. Tumeenda, yameisha, amekuja character mwingine. Mimi kazi yangu naibua vipaji. Mungu amenipa kipawa hicho. Huyu alikuwa hajui kama anajua kuigiza, sasa hivi ni muigizaji mkubwa wa kike. Kwa hiyo ukiniambia mke wangu anachukia, mke wangu mimi nachukia, mke wangu anajua mimi nafanya media na anajua mume wangu ni mwigizaji, anaweza kaigiza sini yupo na mke.
Sawa, wewe Menina ukisikia taarifa ya kwamba unaharibu ndoa ya Mwijaku, unapokeaje?
Mi sioni kama Mwijaku ni msio Kiislamu, na kama kisheria zetu za Kiislamu sote tunafahamu kwamba kuna mathna, unaweza kuongeza mwanamke ama mke wa pili. Kwa hiyo that's the point.
Uko tayari Mwijaku akisema ongeza wa pili?
Hiyo ni heri, yani ni heri ambayo Mungu atakuwa kaiandika, kwa sababu Mungu inapotokea mtu anaoana na mtu ama inapotokea ndoa ni Mungu aliiandika. Kwa kila kitu ambacho kinatokea chenye heri basi Mungu ndo anakipanga. No comment. Yes.
Kitu gani ukipendi kwa Mwijaku mke wote huwa anakifanya sana kwako?
Ana staili yake. Mwambieni afanye mwenyewe hapo. Ana staili yake ya unajua sura yake imejaa mishavu. Kwa hiyo ana staili yake ya kuchezesha yale mashavu yake, anakuwa kama yani anachekesha kusema kweli. Yani he's a funny person kusema kweli.
Kuchekesha tu.
Yeah, yani huwa muda wote nacheka nikiwa naye.
Lakini anajali ile, ah bana umekula au jana tu hivi hivi.
Of course, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ananitreat kama katoto kake, yani ile yani hujakula, yeah, kale mimi hivyo, yani he treats me well na he's taking a good care of me, na ni mtu ambaye ananisimamia katika mambo yangu ya series tunazofanya na vitu vingine tunafanya pamoja. Kwa hiyo he's a good guy.
Ishatokea ukamtetea Mwijaku kwa mke wake ili yani kama mwanamke aamini afa akapiga simu muulize hata Menina, afu mimi ukaulizwa kweli.
Mtazamaji, mfuatiliaji wa BMTV Tanzania, kama tujuavyo, siku hazilingani. Wawili hao yaani Menina na Mwijaku walihitirafiana. Maisha yaliendelea, kila mmoja na ustaarabu wake, lakini wapendanao hawaachani, bali Kutengana tu. Hapo ndipo wivu na kufuatiliana kulipoanzia. Mwanamke yani Menina alizijua siri za Mwijaku, naye Menina hakufahamu ya kwamba mwanaume huyo anazo video clip zake yeye Menina akiwa kitandani katika starehe faraghani. Lakini Menina alipoanza kuhisi hivyo, alimtaka sana, alimuomba sana mwanaume huyo asiweze kuziposti kokote, Instagram, Facebook, Twitter na kwingine kokote, kwa maana kwamba zitamdhalilisha. Menina aliongeza kwamba ikiwa mwanaume huyo atakwenda kuziposti, yani kuzichapisha, basi atamfungulia kesi ambayo ni udhalilishaji wa mwanamke. Mambo yalikuwa hivi.
Halo.
Tumeshamaliza ndugu yangu, mbona tunasumbuana sasa?
Hatujamaliza bado.
Kuna kingine bwana uniambie, hebu niambie tena.
Ah, hamna, ni kwa umeniambia kwamba dakika punde sio ndaona sio mafanikio, sio uongee na watu wapumbavu, uongee na
Wewe ndio maana nimekwambia sasa, si ndio hicho sasa. Wewe tunachoongea ni nini hapa? Si tumeshaisha kushinda.
Mm.
Wewe fanya utaratibu wako ambao unajua utaufanya ukusaidie.
Mhm. Mhm.
Sasa na mimi nafanya ninapojua, si basi.
Mm. Mm. Okay. Sasa ngoja nikwambie kitu kaka.
Haya poa. Sasa hapo hamna bwana, wewe tunazungumza nini? Kisha maliza hitimisho, si ndio hivyo? Sasa hapo tunaongea nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa uniambie nini? Tumeshamaliza kwamba wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Bado sijamaliza. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kuanzia muda huu hapa mpaka siku zote nitakapoziona picha zangu sehemu yoyote, iwe picha hiyo video.
Basi ndio usubiri kidogo, fanya kitu kimoja sawa? Fanya kitu kimoja sawa?
Mhm.
Hebu ngoja nifanye kitu kwa sababu wewe labda ulipoongea sana unaita labda umepotosha kwa chochote. Ngoja nione kwenye group moja, alafu ni screenshot kwanza nikuonyeshe. Sawa sawa? Kwamba nimeanza kuweka.
Sina hata muda huo wa kwenda kwenye magrupu sio nini, hivyo vyote, yani hivyo vyote vinapostiwa kwenye magrupu.
Basi
Ninavyokuambia, niingie Twitter, niingie Instagram, niingie Facebook, niingie WhatsApp, sio niingie wapi, nitakapokuta picha zangu sehemu yoyote, kesi nitakayo kufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji wa mwanamke.
basi subiri sasa uone, subiri sasa. Juma la mama wako.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa BMTV Tanzania, tunaamini kwamba hili ni funzo na shule tosha kwa kaka zetu na dada zetu ya kuwa ni muhimu kufikiri kwa kina katika kila maamuzi unayotaka kuyafikia na kabla ya kuamua, hasa kabisa kuhusiana na masuala ya mahusiano. Tunaamini katika sakata hili la utumaji na uchapishaji na utengenezaji au uzalishaji wa video za ngono ikiwemo hili la Menina ni kosa na kinyume cha sheria za nchi yetu ya Tanzania, na kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania, yani TCRA. Ndiyo maana nasi sasa hatuna mamlaka ya kutumia au kuchapisha video clip ya mlimbwende huyu Menina akistareheshwa. Mtazamaji wetu, BMTV Tanzania inalaani tukio hili la video clip ya ngono ya Menina na matukio mengine yote ambayo yameendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na sisi vijana na rika mbalimbali ambao watu wanaweza kutumia mitandao mbalimbali kwa misingi ambayo ni kinyume kabisa na taratibu za nchi yetu. Tunaamini mitandao ya kijamii ipo kusaidia maisha yetu, ipo kusaidia jamii zetu na pamoja na kupashana habari zile tu za kimsingi. Hivyo tunaungana na mamlaka mbalimbali na taasisi zingine kulaani tukio hili, na tunaamini sheria stahiki zitakwenda kuchukuliwa na mamlaka husika. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hii hapa ni BMTV Tanzania. Usisahau pia kusubscribe channel yetu BMTV Tanzania, kucomment, kulike na kushare. Endelea kutufuatilia kokote kule Instagram, Facebook na Twitter, tupo tunajulikana at BMTV Tanzania. BMTV Tanzania, we do the best.